Habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya mchana, kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Jina langu ni Fatma Hassan. Hali ya utulivu na usalama imetawala wakati wa sherehe za sikukuu ya Krismas katika maeneo mengi nchini. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, Hamisi Isa, amewataka askari wa usalama kuendelea kusimamia usalama barabarani wakati wote, hata baada ya sikukuu, muda ambao watu wengi wanarejea kwenye vituo vyao vya kazi baada ya mapumziko. Amewasisitiza askari hao kuepuka kupokea rushwa na zawadi mbalimbali kwa kisingizio cha sikukuu.
Kipindi hiki ni marufuku na askari yeyote usikubali ule ubinadamu uliofanya mtu akulipe kwa ajili ya kazi uliyoifanya. Cha msingi ni kwamba tufuate kauli mbiu ya jeshi la polisi, wa mawakala wote wasiwadhulumu watu, wasiwaonee watu kwa kuwazidishia nauli, na pia pasiwepo na tabia ya watu kuwajaza watu kwenye gari kupita kiasi.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu Sezaria Makota amewataka wazazi na wanandoa kuimarisha upendo ili kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyozidi kushamiri miongoni mwa jamii hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa ofisi za dawati la jinsia na watoto zilizojengwa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA kwa kushirikiana na shirika la utu wa mtoto CDF, Makota amesema dawati la jinsia wilaya Mbulu ni ishara tosha kuwa vitendo vya ukatili vinakwenda kupungua katika wilaya hiyo, hususan ukatili kwa watoto wadogo.
Ushirikiano uliopo kati ya polisi, halmashauri zetu na mahakimu kwa kweli umeleta tija na kuweza kuona matokeo chanya kwamba wananchi sasa hivi wanaambiana, ukifanya mchezo huko wako watu ambao wanashughulika sawa sawa na wewe na kuweza kuchukua hatua kubwa kabisa. Baada ya kujengwa ofisi hii na tulivyokabidhiwa, matokeo chanya tuliyapata. Watu katika kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia wanahitaji faragha, na faragha unaipata hapa, unaipata faragha, na ukishaipata ndipo mambo haya yanaweza kushughulikiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia na watoto, naibu kamishna wa polisi DCP Maria Nzuki amewataka wanaume nao kufunguka na kutumia dawati la jinsia na watoto kutoa taarifa pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kupigwa na wake zao, huku mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara Justina Rahi akisema dawati hilo ni ukombozi mpya.
Dawati ni la kwetu sote, wanaume, wanawake na watoto.
Ina maana huku kwetu Manyara kuna matukio mengi, ndugu zangu. Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ni mbaya, ni dhambi kwa Mungu, yana athari nyingi tunazifahamu, sio hivi tunavyoona kidogo kidogo, sio hivi tukusema fulani kabakwa, hapana, athari yake ni kubwa.
Ukatili kwa wanawake na watoto hali sio nzuri. Wanaume afadhali kidogo. Kwanza wanaume kwa kiasi kikubwa ule mfumo dume ni wa muda mrefu na bado upo.
Nikiripoti ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo. Mbunge wa jimbo la Wete kisiwani Pemba, Omar Ali Omar, amewataka wafanyakazi wa hospitali ya Wete kuwa na upendo na kutumia lugha ya hekima kwa wagonjwa wanaofika hospitalini hapo kupata matibabu, hususan mama wajawazito. Akizungumza baada ya kukabidhi msaada kwa wagonjwa katika tukio lililoshuhudiwa na mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari, mbunge huyo amesisitiza umuhimu kwa watumishi wa afya kuzingatia maadili ya taaluma yao na kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Amesema matumaini ya mgonjwa yapo kwenye hospitali, hivyo lugha isiyopendeza inamkatisha tamaa, ambapo daktari dhamana msaidizi wa hospitali hiyo ya Wete Bedui Nasoro Mbaruk akitoa shukrani kwa niaba ya hospitali.
Na kuwaomba muwe na ustahamilivu wa kuwalea watoto wetu wakiwa katika hali hii ya ugonjwa, lakini pia wakiwa katika hali ya uzima, kuwahimiza yale mambo ya msingi ambayo watoto wanatakiwa wayafanye. Imani yetu ni kwamba mtapokea sadaka hii ndogo tuliowaletea leo ya maji, Pampers pamoja na sabuni.
Na watoto wengine tutawapelekea mpaka mayai huko kwa sababu ya kuwanyonyesha wale watoto njiti.
Tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi katika hali ya ukaribu sana. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kinajitokeza tunakuwa tunapeana taarifa, lakini tujihimize tu yale ambayo miongozo ambayo tunapewa na madaktari, basi tuzingatie kwa sana tu.
Sisi tumefurahi sana kabisa, lakini sasa na wewe usikimwe. Mwambia wamama hapa wasikimwe kuuguza watoto, lakini na wewe usikimwe, sababu hospitali hii ni yako na ni yetu kwa jumla. Na nafikiria kuna siku kama hutibiwi hapa, kuna siku utakuja tibiwa.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi Idi Kimanta amewataka wana CCM mkoa wa Katavi kuheshimiana na kuwaheshimu watumishi wa serikali ili waweze kuwatumikia wananchi na kutekeleza fedha za miradi inayotolewa na serikali kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi. Mwanahabari wetu Pasco Michael ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika jimbo la Nsimbo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Kimanta amesema.
Tuheshimiane katika nafasi za uongozi. Hakuna mkubwa. Mkubwa katika nafasi za uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaambatana na vikao halali na maelekezo kutoka chini.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe ameeleza mafanikio katika jimbo hilo kwa kipindi cha miaka miwili, huku akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha katika jimbo la Nsimbo.
Alininadi kwa bilioni 2 kwa kipindi cha miaka 5. Lakini leo ni historia kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni historia kwa pesa nyingi ambazo ametupa sisi halmashauri ya Nsimbo. Ametupa mpaka leo kwa kipindi hiki bilioni 6, bilioni 6 milioni 548.
Upande wao watumishi wa serikali idara ya TARURA na RUWASA wilaya ya Mpanda wameeleza namna serikali inavyotoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi kwa wananchi.
Za matengenezo ya barabara zilitoka kwenye milioni 500 zikapanda zikaenda milioni 746. Nafikiri hiyo ni juhudi ya viongozi wetu wanaotupambania kule.
Wananchi wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa eneo la Ugala wamekuwa wakipata tabu sana kwenye ishu ya maji. Wengi walikuwa wamekiriwa mamba, lakini kwa juhudi za serikali akaona hapana, akatenga milioni 780 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa Katambike ili wananchi waweze kupata maji safi.
Nikiripoti kutoka wilayani Mpanda mkoa wa Katavi, naitwa Pasco Emmanuel Katona wa Channel.
Na sasa tuangazie kwa upande wa habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesisitiza msimamo wa nchi yake wa kutofungamana na upande wowote katika vita vya Ukraine na ameongeza kwamba taifa hilo litaimarisha uhusiano na Urusi katika mwaka ujao wa 2023. Wang amesema China itazingatia mikakati ya kuaminiana na ushirikiano na Urusi kwa manufaa ya pande zote mbili. Meli za kivita kutoka nchi hizo mbili zilifanya mazoezi ya pamoja ya majeshi yao ya wanamaji katika bahari ya Mashariki ya China wiki iliyopita. Wang amezungumza hayo katika mkutano uliofanyika kwa njia ya video kwenye miji mikuu ya China Beijing, ambapo pia ameilaumu Marekani kutokana na kuzorota kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi duniani. Wang anasema China inapinga vikali sera mbaya ya Marekani dhidi yake na pia imetaja kwamba shinikizo la nchi hiyo ya magharibi dhidi ya nchi hiyo. Na sasa tuangazie pia kwa upande wa michezo na burudani. Chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania kimetoa wito kwa wachezaji, vilabu pamoja na wasimamizi wa wachezaji kusimamia uadilifu na haki zao wakati huu wa uhamisho wa dirisha dogo la usajili. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Musa Kisoki ambapo amesisitiza umakini katika kusaini makubaliano wakati huo usajili wa dirisha dogo la usajili ili kuepusha changamoto za kimikataba.
Utakapofuata kanuni kama kiongozi, kitu cha kwanza lazima utamheshimu mchezaji ambaye yeye ndio anakuweka hapo ulipo, na ambaye yeye mchezaji kakufanya wewe unifuate mimi kuongea, si kitu kingine. Akiheshimiwa huyu kwanza, kitu cha kwanza, manake hivi vyote vya stahiki zake, haki zake, mambo yake yote yataenda vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kuweko na kumheshimu mchezaji, vile vile mchezaji aheshimu mikataba anayopata na klabu. Lengo la Sputanza sio kumng'ang'ania tu mchezaji apate stahiki zake, pia na kumlazimisha kufata kanuni zinasema nini ili awe mchezaji mzuri mwenye nidhamu kwenye klabu yake.
Katika hatua nyingine, Kisoki amesema mkutano mkuu wa mwaka wa TFF ulifanyika jijini Mwanza uliazimia kuwa wachezaji wote wanaocheza ligi zinazosimamiwa na TFF kujiunga na Sputanza, huku vilabu vikisimamia ulipaji wa ada zao.
Aita ilikuwa ni tabu sana wajiunge na chama. Lazima pale anapopata matatizo ndio anasema ngoja nikimbilie kwenye chama. Sasa tunashukuru uongozi wa Rais Karia pamoja na kamati ya utendaji. Swala hili tumeliomba takribani miaka 25. Unaweza kuamini, kwa sababu chama kimo kwenye muunganiko huu wa mpira ndani ya miaka 25, lakini hatimaye mwaka huu tumefanikiwa. Kwa hiyo ninachoomba tu ni vilabu vilikubali hili, viwalipie ada wachezaji wao ili waweze kujiunga na chama, wawe na mali rasmi pa kuweza kukimbilia.
Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limewatangazia wadau wenye sifa kujitokeza kuchukua fomu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa shirikisho la ngumi za wazi utakaofanyika jijini Dar es Salaam Februari 13 mwaka 2023. Mwanahabari wetu ana taarifa.
Uchaguzi huo umetangazwa na afisa habari wa BMT Najaha Bakari, ambapo amesema fomu zitaanza kutolewa kwenye ofisi na tovuti ya baraza hilo kuanzia Januari 9 hadi Februari 7 mwakani.
Nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya rais, nafasi ya makamu wa rais. Lakini kwenye nafasi hiyo ya rais, ada ya fomu ni shilingi 300,000. Nafasi ya rais peke yake ada ndio shilingi 300,000. Lakini nafasi ya makamu wa rais, nafasi ya katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi, mweka hazina, ada ya fomu ni shilingi 200,000.
Na hapa Najaha anaeleza sifa zinazozingatiwa kuelekea kwenye uchaguzi huo.
Lazima kwanza awe raia wa kuzaliwa Tanzania, aliyezaliwa Tanzania, sio raia wa kuwa na passport ya Tanzania, hapana. Awe amezaliwa Tanzania, lakini vile vile awe na elimu inayoanzia kidato cha 4 kwa nafasi zote hadi kuendelea, isipokuwa nafasi ya mweka hazina ndo lazima awe na cheti cha elimu ya cheti cha uhasibu au ya kuendelea.
Shabani Mpute, Channel 10.
Na Shabani Mpote na taarifa hiyo ndio ambayo inatukamilishia wasaa wa habari kwa mchana huu. Asante, naendelea kutazama Channel 10.